Serikali mkoani Mara imesema itahakikisha inawasaidia wajasiriamali wadogo kuendeleza viwanda vyao ikiwa ni pamoja na kuvifufua viwanda vyote vilivyofungwa ili kuanza shughuli za uzalishaji haraka iwezekanavyo, kwani mkoa wa Mara hivi sasa una rasilimali nyingi zinazoweza kukidhi uhitaji wa viwanda hivyo kufikia lengo la serikali ya awamu ya tano katika kuinua uchumi kupitia sekta ya viwanda. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Charles Mlingwa amewataka waandishi au kutumia taaluma zao kwa kuunga mkono pia jitihada za serikali kuelekea katika uchumi wa viwanda. Ahmad Nandonde anaarifu zaidi.
Dkt. Mlingwa amesema katika kufanikisha uchumi wa mkoa wa Mara unakuwa kwa kasi, tayari mikakati ya kujenga viwanda vipya ikiwa ni pamoja na kufungua kiwanda cha kuchakata samaki, kiwanda cha maziwa pamoja na kiwanda cha nguo cha Motex vilivyokuwa vimefungwa kutokana na ukosefu wa malighafi.
Ufufuaji wa viwanda ambavyo havifanyi kazi, lakini tunaona katika ajenda ya viwanda Mara tumeshaanza mawasiliano na wamiliki wa viwanda hivyo ili wasiweke visingizio vingine, maana kisingizio kubwa kilikuwa ni upatikanaji wa samaki. Sukari za aina zote zizalishwe Mara. Kiwanda cha chaki tayari kinafanya kazi.
Ukiangalia mkoa wa Mara tuna sources nyingi za kutufanya watu wakawekeza kwenye viwanda, tukianza na wale wadogo sana, lakini mpaka wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo ina maana wananchi wakihamasishwa wanaweza wakawekeza kwenye viwanda vya kuongeza thamani mazao ya kilimo.
Naye mkuu wa wilaya ya Musoma Dr. Vincent Nano akaahidi kuunga mkono mikakati ya mkuu wa mkoa katika kuhakikisha viwanda vyote vinafunguliwa haraka iwezekanavyo.
Mkuu wa mkoa, tunakoelekea sasa, wale jamaa wa Private wafungue viwanda. Private anaweza kuchakata tani 100 kwa wiki, ukipeleka tani 60, kwa nini asifungue kiwanda?
Uwekezaji wa viwanda utasaidia kutengeneza ajira na kukuza uchumi wa mkoa. Tunaelezwa na meneja wa SIDO kwamba mkoa Mara una viwanda vingi sana.
Sisi upande wa TCCIA sasa hivi tuna ajenda kubwa sana katika kuzalisha malighafi kutokea kwenye sekta ya kilimo, uvuvi, ufugaji ili kuja kuunga kwenye sekta ya viwanda.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Musoma.
Kwa sasa.